Ni siku ya tano tangu kuanza kwa zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa kutumia mfumo wa BVR jijini Dar es Salaam, na zoezi hilo kukabiliwa na changamoto ya uchache na ubovu wa mashine hizo katika baadhi ya vituo. Changamoto nyingine zimezidi kujitokeza na kuendelea kukwaza utekelezaji wa zoezi hilo. Beatrice Eric anaripoti zaidi.
Baadhi ya changamoto hizo ni mchakato huo umedaiwa kuingiliwa na vyama vya siasa ambavyo mawakala wake wamedaiwa kutumia njia za panya kuingiza majina ya wananchi kwa ajili ya kuandikishwa, huku waliopangwa mstari tangu saa 11 alfajiri wakiachwa, jambo ambalo linazua maswali ya nani mwenye haki ya kujiandikisha. Katika kituo cha Makoka shule ya msingi kilichopo kata ya Makuburi, ambako kamera ya Channel 10 ilipata fursa ya kutembelea, ikiwa ni mwendelezo wa kutembelea vituo hivyo, ambapo imekuta msururu mrefu wa watu ambao baadhi yao wamedai kupoteza matumaini ya kupata vitambulisho hivyo kutokana na utaratibu unaotumika uliotajwa kuwa si mzuri, kwani wapo waliopewa namba tangu Alhamisi hadi leo hawajapata vitambulisho hivyo.
Kwa kweli zoezi bado ni gumu na linaonekana kuwa na ukiritimba kidogo, kwa sababu mwananchi anapokuja kujiandikisha kwamba yeye anajua kwamba akija leo atapata kitambulisho. Sasa kuna kama kitu fulani kinachoendelea kwamba anakuja anapewa namba, alafu anaambiwa aende baada ya siku 2 ndio aje. Sasa na utaratibu wa kujiandikisha hapa unavurugika, hakuna kama ile ya awali kwamba mtu kujipanga vizuri, kuona utaratibu unafanyika vizuri, hakuna.
Kweli tumeirani tangia Ijumaa tumekuja kujiandikisha hapa. Tuna shida Ijumaa, Alhamisi, watu tuko wengi mno. Tunashangaa tupate huduma yoyote hapa. Unaona? Watu wamekuja tangia Jumatano wako hapa, hamna huduma.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi iweke utaratibu mzuri wa kuongeza mashine na siku ziongeze, kwa sababu changamoto ni kubwa na wakazi wa Dar es Salaam ni wengi. Kwa maana wao wenyewe wataalamu wanao, tunaomba tumie taaluma vizuri. Kama ni lengo kuandikisha Watanzania wote, Watanzania wamejitolea, wanataka tayari kujiandikisha.
Kwa sababu mambo ya serikali ya mtaa, kitu hiki cha serikali, hii kazi ya tume. Sasa wanajaa wajumbe wa serikali ya mtaa wanajazana, watu tuna matumbo mpaka hivi, tujaandikisha toka Jumatano mpaka leo. Hamna kuandika, kija tu Chadema wanaandika wanaingia, si hatuingii. Sasa utasimama pale mpaka saa ngapi na tumbo? Ndio maana unasimama hapa kwenye mti nakaa mpaka muda ufike zamu yangu niingie nikajiandikishe.
Nako katika kata ya Msisiri A, afisa mtendaji wa mtaa huo amebainisha kuwa zoezi hilo linaendelea vizuri, ambapo kwa siku wanahudumia watu 130 hadi 140, ingawa zipo baadhi ya dosari ikiwemo kuchoka kwa mashine.
Zoezi kwa leo na jana limekwenda vizuri sana. Unajua siku za mwanzo mwanzo kila mtu ana haraka, anataka apate awai. Na isitoshe sisi tumejiwekea utaratibu kwamba aliyekuja jana tumempatia namba ili tumhudumie leo. Ndio maana kuta hakuna vurugu ya namna yoyote.
Kadri Channel 10 inavyoendelea kutembelea vituo mbalimbali vya kujiandikisha kwa mfumo wa BVR jijini Dar es Salaam, imeonekana vyama vya siasa kuingilia mchakato huu, jambo ambalo limekuwa likileta mkanganyiko miongoni mwa wananchi. Nikiripoti kutoka hapa kituo cha Makoka shule ya msingi jijini Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.